Tusifanye mchezo katika kuchagua. Viongozi wazuri wanaletwa na Chama cha Mapinduzi. Kaka yangu Mbowe na makamu wake Tundu Lissu. Juzi hapa nimemsikia na kioja kingine. Oh, Rais Samia anatoa michango kusaidia ujenzi wa misikiti na makanisa, nyumba za ibada. Hiyo ni rushwa. Jamani, sadaka nayo imekuwa rushwa. Sasa mimi nikamuuliza, juzi alikuwa Tundu Lissu anachangisha pesa za kununua gari, hana gari. Na kwenye chama chake kule wamemnyima gari, walikuwa wanampa kagari fulani kabovu bovu, kwa sababu wanagombana mule. Katika watu waliomchangia ni pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, walimchangia pesa wakiongozwa na Katibu Mkuu Nchimbi. Leo wanakuja na kioja cha kuzungumza kuhusu katiba. Oh, tunataka katiba, katiba mpya. Nyie Watanzania waulizeni maswali. Mwaka 2011 Chama cha Mapinduzi kupitia kwa Rais Kikwete kilileta mchakato wa katiba. Bunge la katiba likaundwa. Mabilioni ya kodi za Watanzania yalitumika kwa ajili ya mchakato wa katiba. Nani aliyeuharibu mchakato huo? Nani aliyeharibu? Wao CHADEMA wakasusa, wakakimbia. Wanataka wao mawazo yao ndio yawe yao, maoni yao ndio yalazimishwe yachukuliwe. Sasa hiyo demokrasia ya wapi? Yaani wewe CCM ina wabunge 80%, alafu wewe nyie wa 20% ndio mnataka mawazo yenu yaamue. Inawezekana hiyo? Hii ni tabia ya kidikteta. Kwa hiyo waligomea katiba wao wenyewe na pesa za Watanzania ziliteketea kwenye mchakato wa katiba. Wameng'ang'ana kuleta hoja za kuzalisha vyeo ili wapate nafasi za kugombania vyeo. Sisi tunasema katiba sio mali ya chama cha siasa, ni mali ya Watanzania. Na katiba inapatikana kwa muafaka wa kusikiliza mawazo, na mawazo yaliyo ya wengi ndio huwa yanashinda. Wachache wanasikilizwa, wengi wanaamua. Kwa hiyo aliyeharibu katiba ndio wao wao wanaodai katiba leo. Si wamechanganyikiwa?